Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.
Yes, karibu sana wewe mtazamaji wa BinaTv. Najua unajua sana kupata update zote ambazo zinatoka kupitia hapa BinaTv. Nikumbushe kitu kimoja, fanya kusubscribe, comment na kushare kwa mtu kwanza kupata update zote kila siku ambazo tuko hapa kuweza kudondoshea. Leo kubwa zaidi bwana ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mama yake Diamond Platnumz, Mavoice, ambapo katika kumtakia Bi Sandra mama Dangote, Diamond Platnumz ametuma ujumbe mzito sana kuelekea kwa mama yake Diamond Platnumz. Amefunguka vitu vingi sana, hustling za maisha yake, lakini pia amemkumbusha kitu fulani hivi mama yake ambacho nitakusomea uweze kukifahamu ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz amemkumbusha mama yake kwenye maisha yake ya hustling. Kipindi hicho anajitafuta, kipindi hicho mama yake na yeye anahangaika huku na kule, mtoto aweze kupata chochote kile kitu ambacho anahitaji au malezi bora kwa mama ambayo alikuwa anamhakikisha Diamond Platnumz anapata kwa muda wote ambao alikuwa anahitaji kama unavyojua. Lakini pia leo Diamond Platnumz hakuona ni kitu cha kushangaza sana, akaamua kumtumia mama yake ujumbe mzito sana ambao alimkumbusha kitu fulani hivi, story kidogo, part fulani hivi ya maisha yake ambayo aliweza kuyapitia kipindi hicho na hustle life yake, anajitafuta kipindi hicho kwenye muziki, mambo hayaeleweki eleweki, akifanya hivi anaona yaendi, lakini mwisho wa siku aliweza kumwambia mama yake kuwa ipo siku mama yake ataweza kula matunda ambayo Diamond Platnumz ataweza kuyapata kupitia muziki wake, kwa sababu aliamini kitu ambacho anakifanya kuna siku kitaweza kumpatia kipato kikubwa sana kwenye maisha. Ndio hivyo leo anakuja kumkumbusha kupitia happy birthday yake, na mimi namuishi mama yake Dangote, mama Diamond Platnumz, happy birthday popote alipo aweze kuipokea. So, namnukuu kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiandika, anakwambia hivi: nakumbuka mwaka mmoja wakati unafanya kazi saluni Kariakoo, tukiwa tunarudi usiku majira kama ya saa 6 hivi kwenye daladala, nikakwambia usijali mama, kuna siku nitatoboa kwenye muziki na nitakufungulia na wewe saluni yako. Hiyo ni ukurasa wa kwanza ambao Diamond Platnumz ameweza kuandika kwenda kwa mama yake. Anamwambia kuwa usijali mama, ipo siku nitakuja na mimi siku moja nikufungulie saluni yako na wewe uweze kuwa na saluni yako. Lakini pia alikuwa anaamini kwenye kipaji chake, kuna siku kipaji chake kitaweza kuweza kumuingizia pesa, lakini pia achana kumuingizia pesa, pia inaweza kumfanya siku moja aweze kumfungulia mama yake saluni ambayo inaonekana kama vile mama yake alikuwa ameajiriwa fulani hivi kwenye saluni fulani hivi, alikuwa anafanya kazi hapo. Akaja kuendelea kusema hivi: yote naweza kusahau, lakini maneno haya siwezi kuyasahau kwa sababu nilikwambia kwa uchungu nilipokuona unanitazama kwa huruma na uchungu, kwa jinsi nilivyokuwa nahangaika na maumivu ya kiti cha moto kwenye daladala. Amenikumbusha kitu kimoja, kuna sehemu fulani hivi unaweza kwenda kwenye daladala ukute imejaa fulani hivi, baada ya kuwa imejaa fulani ukawa umekalisha sehemu ya engine fulani hivi, uko unasikia moto fulani hivi unakuchoma, vitu kama hivyo. Lakini pia Diamond Platnumz anatuambia kitu kimoja, siku hiyo alikuwa kwenye daladala, lakini baada ya kuwa wamekaa kwenye daladala inaonekana kama vile alikuwa anapitia mateso fulani baada ya kuwa amekaa kwenye engine fulani hivi ya daladala. Kama unavyojua bana, gari za Kariakoo sometimes zinakuwa zimefuma sana. Sasa Diamond Platnumz anatuambia siku hiyo alipitia mateso makubwa sana akiwa kwenye daladala, na anasema kuna vitu vyote anaweza kuvisahau ila hawezi kusahau maneno ambayo alimwahidi mama yake kuwa kuna siku moja muziki unaweza kumuingizia pesa, lakini pia achana tu kumuingizia pesa, baada ya kuwa umemuingizia pesa atamfungulia mama yake saluni, kwa sababu mama yake kipindi hicho alikuwa ameajiriwa. Akaja kuendelea kuandika hivi: nakupenda sana na kuheshimu sana. Anampenda mama yake pia anamheshimu sana, na siku zote ujue kwamba wewe ndiye sababu ya mimi kupambana usiku na mchana. Kama ulikuwa hujui kuwa nini cha kufanya Diamond Platnumz haso usiku na mchana, kubwa zaidi ni kuhusiana na mama yake, kuhakikisha mama yake anapata kila kitu ambacho kinaendelea. Anasema na haso usiku na mchana ili kuhakikisha unapata furaha ambayo ulikosa kwa muda mrefu sana. Akamaliza hivyo. Leo ni happy birthday ya Mama Dangote, lakini huu ujumbe ambao nimekusomea hapa ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kuutuma kwa mama yake Diamond, kwa mama yake. Mtoto wake amechukua nafasi hii kuweza kumtumia ujumbe fulani, kuweza kumkumbusha part fulani ya life yake ambayo aliweza kutoka huko nyuma, lakini pia Akaweza kufunga vitu vingi sana kwa yeye mpaka sasa hivi ana hustle usiku na mchana. Kama unavyojua bwana Diamond Platnumz tunajua ana pesa na gari ana nini, lakini mwisho wa siku bado achoki kukata tamaa ya kuweza kutafuta maisha mengine. Lakini anakuambia siri ya mafanikio yake ilikuwa ni mama yake ahakikisha ana furaha, lakini pia aweze kupata furaha ya maisha yake aliyokosa kwa muda mrefu mpaka sasa hivi. Niambie wewe, siku gani ambacho, kitu gani ambacho ulishawahi kumwishi kwa mama yako, au ulishawahi kumkumbusha mama yako, au ulishawahi kumwahidi mama yako siku yake happy birthday uweze kumwambia au uweze kumkumbusha? Ni siku gani hicho? Ni kitu gani hicho? Unaweza comment hapo chini, nitavyorudia kusoma comment niweze kujua ni kitu gani shabiki yangu au shabiki ambaye anifuatilia kupitia BinaTv alishawahi kumwahidi mama yake, mwisho wa siku akaja kutimiza.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.